Hayo yote yanawezekana, lakini hayawezekani kwa haraka, maana utekelezaji wake unahitaji pesa nyingi.
Pesa nyingi Kigalu. You are not serious. Ulishawahi kusikia mara popote pale kwamba mfanyabiashara anafanya biashara pasipokuwa na mtaji? Have you ever?
Nimekuelewa. Naomba unisaidie bosi wangu.
Kigalu, unataka univishe miwani meusi nisiweze kuona? Taratibu zimewekwa, sharti zifuatwe.
Lakini mbona taratibu zingine sijawahi kuzisikia?
Hivi wewe umeshawahi kufanya kazi sehemu yoyote ile? Ulishawahi?
Hapana.
Sasa kwa nini unaona mimi muongo? Kwa nini unaona mimi muongo? Fata masharti na vigezo vilivyowekwa ili uweze kustahimili. Tunaelewana?
Ndugu zangu, naona mlichokipata mmenificha. Naona kama mmepigwa na komando. Nyinyi nificheni. Mtakufa na hapa kwangu mtaondoka.
Tukufiche nini? Wale jamaa wako fiti vizuri sana. Sijui ni masensei. Maana alinipiga teke moja nikajikuta niko chini.
Naona Mnyepe umemvunja mbavu.
Inawezekana.
Lakini niliwaambia wizi sio kazi. Hao jamaa wanaonekana ni wastaarabu sana. Maana siku hizi wezi wanauawa kimya kimya. Watu hawataki ujinga.
Kinge, kanitafutie dawa
Dawa gani?
yeyote tu ya maumivu.
Shikamoo mama.
Unajifanya una adabu, kumbe unakula peke yako.
Nini tena mama?
Hayo mawindo yako ya usiku, mbona sioni hata kipande cha nyama hapa?
Ah, ajali.
Shikamoo.
Hebu wahi huko yasije akakutoka hapa.
Nyumba inawaka moto. Nahitaji kunusuru roho yangu. Kwa hapa nilipofikia na uwezo wa kumlea Shishi.
Tuangalie mbele kwanza au tuangalie nyuma kwanza?
Kwangu ni mbele kwa mbele, kurudi nyuma mwiko. Maisha ni safari, na sasa nasafiri katika msitu wenye mnyama mkali, mume wangu na changu doa.
Unaweza kuwa darasa kwa wanaohitaji kujifunza wege kutoka kwako, lakini darasa lina nini ndani yake?
Mwalimu, viti na ubao
Nadhani madawati hayana umuhimu.
ni muhimu kwa kujifunza vizuri.
Naima, unanielewa nina maana gani?
Sijakuelewa.
Inawezekana darasa lisiwe zuri la kuvutia, lakini elimu inayotolewa humo ikawa ni bora kwa kumkomboa binadamu. Umekuwa mke bora kwa Mshamu, umetengeneza familia. Je, uzuri wa darasa, mwalimu mvuta bangi, kuta zilizopakwa rangi ya pombe, au madawati mafupi kama Joha? Ni nini Mshamu atapata kwa Joha?
Wenda azimu na ufukara.
Sawa sawa na chupuchupu ukimwi. Habari ndio hiyo.
Asante. Mama, najisikia vibaya. Naomba nikameze dawa.
Sitaki uingie nyumbani kwangu. Na wewe uliokuwepo ndani, toka haraka sana nje.
Oya Janja, Janja, toka nje umsikilize mama.
Sijui mnanisikia? Hapa mko nje. Sitaki mrudi tena humu ndani. Wezi wakubwa, majambazi nyie. Mkirudi tena humu ndani na waitieni polisi kwa taarifa yenu.
Lakini mimi niliwaambia mama, naomba tusamehe.
Siwezi kuwasamehe. Kwani wewe hujui la kufanya?
Oya, hamna hela kidogo tumpe mama,
Hapa tulipo hatuna hata shilingi moja. Atuvumilie, tutampa jioni.
hata buku mbili.
Nani anaingia ndani kwangu huyo?
Bidola, tulia utulizwe.
Huu nimesema mziki mkubwa hamuwezi.
Kianzio tu hiki.
Nimesema hameni nyumbani kwangu, hameni nyumbani kwangu.
Oya, jitahidi basi mwanangu.
Zimebaki picha na falsafa zake juu ya jamii iliyomzunguka ndio viko hai. Hatunaye tena.
Gumbo hatasahaulika kwenye akili za wenye akili. Ni kama mzee Nelson Mandela.
Ni kweli. Ila mimi nasema aluta continue. Sure anakwambia.
Wewe naye kwa misimamo yako mzee.
Kwa imani nitashinda tu.
Oya. Hivi umeshamaliza jozi ngapi za viatu?
Zinafika 7.
Na umeshatembea kama kilomita ngapi hivi kutafuta kazi?
Da. Acha tu. Nimepita Mwanza, nikafika Kagera, nikakata kona mpaka mwisho wa reli Kigoma.
Du! We kiboko. Ila nini? Hilo ni fundisho kwangu.
Shebe, wewe mshikaji wangu, usiwe mtu wa kukata tamaa. Ng'ang'ana mpaka mwisho. Mimi mafanikio yangu yapo karibu. Maana leo kukata tamaa inanisumbua.
Ha? Inasemaje hiyo lo?
Inaniambia nianze kuuza unga. Vipi, sio kazi nzuri eh? Shebe.
Hebu nitulize kwa kunikubalia ombi langu.
Lipi tena?
Nije kuishi kwako kwa muda.
Eh? Unataka mshia moja kunishtaki? Lazima alipize kisasi cha kumkatalia.
Alishakupitia.
Hakufanikiwa.
Sikutaka kukuambia kwa kuwa nilijua hawezi kunifanya chochote, japokuwa alikuwa akinikwepa kuniunganishia kazi.
Hilo ni pepo. Mungu amsaidie limtoke. Rafiki yangu, hebu nistiri kwa hilo.
Lazima uwe shupavu. High speed fast action. Kuwa msafi wakati wote.
Kaka Choba, utanikubali tu kwa mafunzo ulionipa yanatosha. Utajua kwa darasani kwa wa kwanza au wa mwisho.
Ninahitaji kuona uwezo wako. Pesa siku hizi haipatikani kirahisi rahisi. Jose, kama FBI, nasubiri pigo lako la kwanza.
Umri mdogo, kimo kidogo sio hoja. Kusoma kumenishinda, kutafuta pesa kunishinda. Heri kufa kuliko kuishi maskini.
Una miaka mingapi?
15.
Akili ulionayo na ujasiri sio wa kwako. Baba yako na mama yako wako wapi?
Simjui baba, sina baba. Mamangu amemwacha kijijini ila eleweki eleweki. Mwingine mkuda, mdananda, yani
Tunaingia kazini muda wote. Upo tayari?
nipo tayari.
Mwanaume kamili hali.
Mbona unahamahama sana Bi Mkora, wateja wako wanatuchanganya.
Huko nimehama. Njooni huku mwenye mkuu. Ulizeni kwa Bi Mkola, nimeshakuwa maarufu. Haya maisha tu, si unajua kubadilisha badilisha hali ya hewa.
Ni kweli, ila ujiandae tu, tunakuja na biashara na utunge mkono.
Biashara gani mabinti?
Hapana, vitambaa vya batiki.
Njooni, leteni tu. Leteni.
Anajifanya mama la mji eh? Leo ataniona.
Ah, habari yako Faza?
Safi, mambo vipi?
Safi tu.
Inakuwaje?
Salama.
Karibu.
Ah, nyanya zako leo sijui vipi?
Ah, ziko fresh. Uone mambo mazuri hayo bwana. Mambo ya masalo masalo manini.
Kweli eh?
Mambo ya ndani hayo.
I see.
Karibu.
Ah, sawa.
Bwana, hii nyanya vipi? Mbona unakula jamaa ameanza kula vipi?
Atalipa?
Atalipa?
Acha shughuli zako wewe.
Atalipa huyu, atalipa yeye.
Nyanya moja tu unalipa nini?
Ah, bwana, haiwezekani bwana. Bwana, mimi ninachotaka hela bwana, alafu nimejua kutafuta hela.
Okay, nitailipa.
Utalipa eh? Vitunguu.
We Kingi, toka nje huku. Usilete mazoea ya mbwa.
Nini tena mama kimeharibika?
Nakupa lisaa tu, marafiki zako sitaki niwaone humu ndani.
Mama, tatizo nini?
Kwa hiyo huelewi. Nitakwenda polisi nikawaripoti. Na nikifika kule naenda kusema majambazi wako nyumbani kwangu wamejificha. Tena nakupeni lisaa hili ni moja. Ndio ninavyokuambia, na habari ndio hiyo.
Karibuni.
Asante.
Iko wapi biashara yenyewe?
Ipo humu.
Tuone nione.
Ah, Bi Mkora, tumesimama kama mwiba bwana. Tuingie ndani uchague taratibu kwa utulivu.
Mna mabatiki na nini?
Na madela.
Leteni nione.
Bimkola, unamkumbuka Joha?
Yuko wapi binti mzuri, mbona hukuja naye?
Unanidanganya mimi eh? Au unajidanganya mwenyewe? Tamaa ya pesa. Unawaharibu mabinti, unawatia watu hasara na kuvunja ndoa za watu. Hulioni hilo na unaendelea kuwa mwongo.
Ndicho kilichowaleta?
Ndiyo.
Vizuri sana.
Nilishawahi kuambia huyu mama hampendi mtu asiyetoa pesa. Nyie kwa sasa mmechemka. Minendo kama hiyo mliokuwa mnaisikia hapo nje. Mimi sina pesa ya kumpa mama na sina pesa ya kuwatunza nyie. Tupo pamoja?
Mtu anaishi kutokana na mazingira yake. Kama umemshindwa, ungemrudisha nikupe mwingine.
Huna wa kunipa. Umewabadili mabinti wazuri na kuwafanya makahaba. Ni dhambi mbele za binadamu na mbele za Mungu. Hakika hutaokoa hata kidole chako siku ya hukumu itakapofika.
Ah, si basi ungeniambia nikupe binti wa kilokole, ningekuletea. Mabinti nilionao wako kikazi na kasi zaidi. Hawataki kurudi kijijini kama walivyokuja. Na kama Joha amewatenda, hiyo ni moja utafutaji wake.
Unajua Joha amevuruga ndoa ya rafiki yangu.
Kumbe Joha kiboko eh? Kakuchukulia mume. No! Hakufanya vizuri.
Unajua unawauzia tu nyoka wenye sumu, huku ukiwaambia ni samaki mtamu utakayempenda. Sasa kwa taarifa yako, tukitoka hapa moja kwa moja polisi kuwapa taarifa.
No!
Wazo la kurudi kijijini limeiva. Kesho alfajiri tuondoke.
Kusema leo huyu mama anaweza kutuletea mwela kweli.
Kingi, angalia angalia basi, japo tumpatile mama 5,000, kesho tuondoke asubuhi.
Labda mimi nitawakopesha, ila mniachie kitu chochote niweze kukiuza, niweze kufidia pesa yangu. Naomba mfikirie hilo. Sawa? Mpo pamoja?
Fresh.
Mama, mbona utujali? Na Feti of Stella amezidiwa.
Kelele! Mimi nishachanganyikiwa saa hizi hapa. Nimevurugwa. Mnanitia hasara tu bure hapa. Sitaki kusikia hizo taarifa zenu. Mna faida gani na mimi hapa? Mama, mama, mimi mama yenu. Ondoka hapa, sitaki nikuone. Hamna faida yote na mimi hapa. Toka kwenda zako huko. Nakwambia toka. Na unataka kufanya lolote fanyeni. Nimeshavurugwa hapa alafu unaniambia ambia nini hapa? Ondoka.
Yaani siku hizi usingizi umekauka kabisa yani. Hela sina Pablo. Ila wewe ni fundi sana kutengeneza pesa. Hebu
Pesa haipatikani kama kufua chuma. Pesa hupatikana kwa akili. Na ndio maana wako baadhi ya watu wanadhani serikali inahamia Dodoma na pesa zimehamia kule. Wewe unahitaji shilingi ngapi?
milioni 20 tu mimi inanitosha.
Milioni 20 ni pesa ndogo sana. Usiishi kwa kukariri kama mpiga kura. Mimi sasa hivi sichezi deal ya milioni 20. Mimi nacheza deal kuanzia milioni 50, milioni 100, 300, 400, 500 kwenda juu. Na ndio deal ambazo unaweza kucheza na mawaziri. Sasa milioni 20 si ndani ya siku mbili utanitafuta tena?
Sasa hapo mimi naangalia uwezo wake mkuu.
No, swala si kuangalia uwezo wake. Swala ni kwamba pesa hiyo anatoa yeye mfukoni kwake au inatoa ofisi.
Inatoa ofisi. Na kwa sababu nalaka nazo nataka yani hata yeye mwenyewe atoe mfukoni kwake anikabidhi mimi. Maana mwezi huu umepita mimi nimejificha hivi.
Lucas, let me make something clear. Kujificha kwa hapa mjini, hiyo ni tabia mbaya sana. Kujificha kwako ndio maskini wako.
Anyway, hapa naona ninakudai milioni 50. Sasa nitakuandikia invoice mpelekee bosi wako, na hivyo vitakuwa ni vifaa ambavyo wewe uliishavitumia katika ujenzi, na kwa maneno mtamkie inahitajika milioni 10 kuitia uzito.
Atakubali kweli?
Siku zote unapoomba chochote hakikisha unaomba kikubwa. Na mtoto wa mjini unaishi vipi kwa kiunyonge unyonge unakuwa hujiamini? Jiamini, umekutana na mgodi mjini, chimba. Na yeye kwani huwa anafika site? Sasa huyo ndo mzuri sasa. Piga bila huruma. Sio baba yako huyo.